Kusaidia kuuzima moto huu na usiweze kwenda. Hatua kwanza tulichukua ni kuzima umeme. Kama unavyoona umeme umezimwa na mazingira ya umeme kuingia katika maeneo mengine imedhibitiwa. Sasa tunangoja nguvu za ziada kutoka watu wa fire. Hali kama unavyoiona, tunahitaji kushikamana kusaidia vibaka wasiendelee kufanya uharibifu wote katika eneo hili. Lakini hongereni kwa kazi nzuri, waandishi wa habari.
Naam, tunashukuru pia, lakini pia kiusalama kwa wananchi wako wana Ilala, tunaona polisi wanazuia wasiingie, ila bado wanazidi kuingia.
Watu ndo walivyo, ndo huka za watu. Kwa hiyo mimi naomba vyombo vinaendelea kufanya kazi kudhibiti mazingira haya, na lazima hapa kutakuwa na watu wenye nia mbaya ya wizi, na hiyo ndio kazi kubwa kudhibiti. Yuko DC hapo, umemwona DC wetu wa Ilala ambaye ndio yuko kazini. Kwa hiyo tunaendelea na udhibiti.
Asante sana Mheshimiwa DC, pole pole bwana.
Asante, asante.
Tunaona jitihada mmeweza kufika eneo hili na kuweza kusaidia jitihada. Mmejipangaje na neno lako kwa wananchi wa Ilala?
Ndiyo, tuko hapa tangu baada tu ya kupata taarifa ya moto, tumeweza kuwasiliana na kamanda wa zimamoto wa mkoa ambaye yuko hapa, lakini vile vile pamoja na magari yetu ya zimamoto ya mkoa wa Ilala, bado tulihitaji kupata nguvu kutoka Temeke na Kinondoni, lakini tuna magari ya zimamoto kutoka bandarini, lakini tumefanya pia mawasiliano na airport. Kwa hiyo magari yapo, kwa sababu moto umetapakaa sehemu zote, kila lango magari yapo yanaendelea na uzimaji wa moto, lakini kwa kweli moto ulikuwa ni mkali, umeanzia juu unashuka chini. Kwa hiyo kudhibiti wakati mwingine inakuwa ni changamoto, lakini tunaendelea. Unaona vijana wetu wako kazini wanaendelea na shughuli ya uzimaji.
Naam, asante. Na mtazamaji, tutaongea na mtu pia wa zimamoto.
Kama unavyoona kimsingi moto tumeshauzingira pande zote, lakini changamoto tunayoipata ni kwamba magari yako magari sita yamezingira eneo lote la soko, lakini ilifika mahali yote yakaishiwa maji. Sasa akiishiwa maji akaondoka kufuata maji. Sasa kitendo cha kufuata maji kule mpaka ujaze kurudi, ndio hapo moto ambapo ulionekana kuongezeka. Lakini tunashukuru kwamba magari yameshaanza kurudi na alikija hili inakaa mbele, nyingine inakaa upande wa pili. Kwa hiyo tuna imani awamu hii ya pili tunaweza tukaudhibiti vya kutosha. Lakini changamoto nyingine, wananchi wamekuwa ni wengi kiasi kwamba magari yanapokuwa yanatoka kwenda kufuata maji yanakosa mwendo sababu watu ni wengi. Kwa hiyo tunaomba wananchi watupishe ili magari yaende kwa haraka na aweze kurudi kwa haraka.
Pengine changamoto hiyo haukuona kuna haja ya kuomba